Naam.
Ni ndugu. Sawa? Kwa nini jamii ya sasa 99% wanaosha sio ndugu? Kwa sababu ilmu hatuna ya kuosha.
Sahihi.
Je, mi hapa ni sio hata mwanafunzi, mimi niko kindergarten tena hivi. Tumezungukwa na mashehe. Je, mashehe mnafanya nini kutuelimisha sisi ili tutakapofiwa na ndugu zetu, jamii kwa ujumla wetu? Maana tumezoea mpaka kuna muosha maiti. Yaani tuna mtu tayari tushampa hii kazi, ishakuwa ni kazi yake, na sio kuwa ni swala la wajibu wetu sisi, ni muoshe kakangu, ni muoshe mdogo wangu, ni muoshe babangu. Basi kwa hiyo swali linahitaji mwongozo kidogo.
Alhamdulillah, kwanza Muislamu ni kawaida kama atakufa yeye amuoshe ndugu zake na watu wake karibu. Isipokuwa kama wewe atatoa wasia Samia anioshe mtu fulani, rafiki yake au sheikh fulani anioshe, sawa. Hii wasia yake tu tutatekeleza. Lakini siku moja nimeona mtu anasema, nimeshangaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaosha yeye asema kwa nini Abu Bakar na Umar hawajahudhuria kumuosha Mtume? Jawabu itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameosha Ali na watu wake, Al-Abbas, Abdullah bin Abbas na Ali bin Abi Talib, watu wake, familia yake Mtume wao wameosha. Na Abu Bakar na Umar ndugu ya Mtume, lakini ndugu sio karibu sana. Na watu wanachanganya kitu moja, Muawiya, Abu Bakar, Uthman, Umar radhiallahu anhum jami'an, wote hao ni bin am, hao wote ni Quraish. Muawiya na Mtume sallallahu alayhi wasallam bin am, wanakutana katika Abdu Manaf, Abdu Yalail, Abdu Shams, hao walikuwa ndugu, ni bin am. Lakini Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Abbas karibu sana kuliko hao. Na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na yani baba yao ndugu, na Ali vile vile Abu Talib na baba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ndugu, Al-Abbas na baba Mtume yuko ndugu, bin amma, hao ni aqrab, ni aula. Lakini baada kutokea fitna na watu wengine wamehuzunika Mtume kufa, ile serikali asipate matatizo, Umar na Abubakar wameenda kutuliza watu. Hii hakuna shida. Falidhalikum anakuja mtu kwamba dosari, anamba dosari Abubakar na Umar akwambia raha yoje kama takio fulani ahudhurie aoshe. Siku zanguni sisi tunaamini kwa Ahlus-Sunna wal Jamaa, masahaba wa Mtume wote sisi tunamheshimu, tunampenda wote, na Ahlul Bait tunampenda, tunamheshimu. Kwa hii dini yetu ni madhhabi yetu Ahlus-Sunna wal Jamaa, ambayo ni madhhab Abu Hanifa na Malik, Shafi'i na Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhim jami'an. Hii ni Ahlus-Sunna wal Jamaa, wote tunamheshimu. Sisi tunamsifu Ahlul Bait na tunampenda Ahlul Bait, tunamsifu sahaba na tunampenda sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Lakini ndugu zetu Shia wanalazimisha katika mtu aamini maimamu, yani baada ya shahada inakuja wewe uamini imamu 12. Sisi tunazidi tuulize swali moja bila ugomvi bila nini. Kama nyinyi nasema kumwamini mtu na imamu katika nguzo wa Waislamu ni iko imamu. Imamu kuanzia Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan wal Hussein na kizazi ya Hussein mpaka inafika kijana wa kizazi wa Hussein 12. Mwingine anaisha katika Ismail kizazi wa Hussein, maana ingine inaitwa Ismailia, nao 12 inaisha mpaka 12 maimamu. Hao hawatambui. Baada ya Mtume anasema imam alikuwa Ali mpaka Hussein kizazi yake mpaka 12. Muhammad ibn Askar bayu kabotea yeye mdogo katika Sirdab al-Iraq.
Sasa swali yangu mimi nakuja, kama nyinyi unaamini kumwamini imamu 12 na mtu kama haamini huyu wanaamini kafiri wewe. Sasa nileteni aya moja katika Qur'ani, Allah ametaja imamu 12, na Allah katika Qur'ani mpaka mambo ya hedhi ametaja, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha. Ameshinda Mola huyu amtaje kama ni katika nguzo wa dini yetu, katika nguzo wa imani yetu. Allah hajashindwa kutaja imamu 12. Yuko wapi? Kama hamna basi kauli hii sio sahihi. Sasa ndugu zanguni, kifupi, mtu kama anakufa anatakiwa watu wake karibu amuoshe, na maalasaf siku hizi Waislamu hawajui dini yao, na hajui hata kuchukua wudhu vizuri, na hajui halal na haram. Yeye anatembea tu yuko mbele kwa mbele tu, siku anashtuka tu anaona yuko kaburini na hajafanya ibada vizuri, hajasoma dini yake. Na wengine wanaogopa maiti kwanza kumwona. Sio sahihi. Natakiwa watu awajue jinsi ya kuosha maiti, jinsi ya kuweka sanda. Bora wewe msimamie babako, lakini kama hujui soma. Soma. Hii ni bora, hii ni kaburi, wewe unataka ushuka chini umweke ndani. Hii jawabu ilikuwa hivi, Waislamu hawajui dini yao vizuri. Naam, Allahu a'lam. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرغ تفرغ ميدا معصوما، لا تدع فينا معنا شقيا ولا محروما. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد، نسألك الراحة في البال والإصلاح في العيال. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.